Kipindi chetu kwa siku ya leo tunaangazia hatua mbalimbali zinazotakiwa kufuatwa kabla ya kuanza kupanda miti kwenye eneo unaloishi ama shamba kwa wale wenye mashamba ya miti. Tumetembelea kituo cha uzalishaji wa mbegu hapa nchini chenye makao yake makuu mkoani Morogoro.
Kwa majina ninaitwa Fortunata Steven Senya, mhifadhi mkuu daraja la kwanza. Jukumu kubwa la kituo hichi ni kuanzisha vyanzo vya mbegu, kuvitunza, kuviendeleza na kuhakikisha vyanzo hivyo vinatoa mbegu bora. Baada ya kuanzisha vyanzo vya mbegu, tunavitunza na tunakwenda kwenye eneo husika la chanzo cha mbegu na kukusanya mbegu hizo. Baada ya kukusanya mbegu hizo, tunazileta kwa ajili ya kuzichakata. Na tukishapata mbegu tayari ambazo zimeshachakatwa, tunazipeleka kwenye majaribio kwa ajili ya kuzijaribu na kuhakikisha ni mbegu bora, zinaota kwa asilimia ngapi, na tukishajiridhisha kwenye uotaji wake, tunazichukua tayari kwa kuzipeleka na kuzisambaza kwa watumiaji mbalimbali waliopo nchini Tanzania, wadau mbalimbali. Hiyo ni tofauti iliyopo kati ya sisi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kituo cha mbegu na wasambazaji mbalimbali wa mbegu. Sisi tunahakikisha mbegu inayotoka kwenye kituo chetu ni mbegu bora ambayo tayari imeshafanyiwa majaribio na iko tayari kwa kuota. Tunavyo vituo mbalimbali. Tuna kituo cha Morogoro, Shinyanga, Iringa pamoja na Lushoto. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunatamani na tunafurahi kuona Tanzania yetu inakuwa ya kijani. Kwa hiyo tunasambaza mbegu, tunasambaza miche, mbegu na miche vyote tunahakikisha kuwa ni bora, tunavisambaza kwa wananchi kwa ajili ya kupanda miti ya mbao, miti ya kivuli, miti ya matunda na kuhakikisha Tanzania nzima inakuwa ya kijani. Tunatoa elimu ya namna bora ya kukusanya mbegu kwenye vyanzo mbalimbali vilivyopo nchini Tanzania, namna ya kuzitunza mbegu hizo, kuanzisha vitalu, kuvitunza hivyo vitalu na kuchukua miche inayozalishwa kwenye vitalu na kuipeleka shambani. Kwa elimu zaidi ya namna bora ya kuanzisha vitalu, kupata miche, kuipeleka shambani na kuitunza vizuri na kupata mazao bora yatokanayo na miti, ninamkaribisha mtaalamu aweze kutoa elimu ya undani zaidi. Karibu sana mtaalamu.
Kwa jina naitwa Conservation Ranger 2 Agnes Akida. Karibu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa ajili ya kupata elimu bora ya uoteshaji wa mbegu za tiki, lakini pia utunzaji wa miche ya mitiki bustanini na upandaji wake. Shughuli ya kwanza kabisa kabla ya kuotesha mbegu, tunakusanya udongo wa msituni, tunachukua udongo ule wa juu wa msituni, tunachukua na mbolea ya samadi iliyovunda pamoja na mabaki ya mpunga. Baada ya kukusanya vifaa vyetu vyote hivyo, tunachukua viriba. Viriba tunavyovitumia ni viriba vyenye saizi ya inchi 4, ambapo urefu wake unakuwa pia ni inchi 4. Baada ya kuchukua viriba vyetu, tunakwenda kwenye udongo, mbolea na pumba vinachanganywa pamoja. Tukishachanganya, mchanganyiko wake ni uwiano wa toroli 6 za udongo wa msituni, toroli 2 za mbolea ya mboji iliyovunda pamoja na toroli 1 la pumba. Kwa hiyo tunapochanganya ule mchanganyiko vizuri, tunarudi kwenye viriba vyetu, tunaenda tunajaza viriba kwa ajili ya kuotesha mbegu ya tiki. Kiriba chetu tayari tumeshakijaza, ni hiki hapa. Huu ndio udongo wetu wenye mchanganyiko ule nilioutaja mwanzo. Kwa hiyo tukishajaza hapa viriba hivi lazima tuviloweshe maji ya kutosha ili kuweza kuotesha mbegu. Kwa hiyo tunapochukua mbegu sasa store, tunachukua mbegu kulingana na target ambayo tumelenga kuotesha miche yetu bustanini. Kwa hiyo kama tumelenga miche mfano 1000, basi tunajua ni kiasi gani cha mbegu tunakwenda kuchukua store. Baada ya kuchukua store, mbegu ile tunaipeleka bustanini, tunairoweka. Tunaporoweka ile mbegu, uhakikishe kwamba kama ni maji yanayotembea, mbegu ile utairoweka ndani ya siku 3. Lakini kama ni maji yaliyotuama kwenye chombo, mbegu ile utailoweka kwa masaa 24, unaitoa, unamwaga maji. Yani lazima ubadilishe maji kila baada ya masaa 24. Ukishabadilisha maji yale ndani ya siku 3, mbegu ile utaitoa, utaipeleka ubanguaji. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa nini tunailoweka ile mbegu. Hii ni mbegu ambayo bado haijabanguliwa wala haijarowekwa. Hii mbegu inakuwa na ganda gumu, ambapo kama utaipanda bila kuibangua, mbegu hii itachukua muda mrefu kuota. Kwa hiyo tunapoipeleka bustanini, tunairoweka na kwenda kuibangua. Inaporudi tena bustanini kwa ajili ya upandaji, inakuwa imeshabanguliwa, inakuwa iko katika saizi ndogo sasa, kwa sababu ile ganda la juu lote limeshatoka. Kwa hiyo hii saizi ndogo hii ni mbegu ambayo sasa inaenda kukurahisishia wewe muda wa kuota. Itaenda kuota ndani ya wiki 2 mpaka 3, mbegu inakuwa tayari imeshaota. Na namna ya kupanda kwenye kiriba, umeshajaza udongo kwenye kiriba, mbegu unayochukua ni ndogo, huwezi kuizamisha chini sana. Utachukua udongo, utatoa udongo kidogo kama hivyo unavyoona, alafu mbegu yako utaiweka hapo. Na tunashauri mteja apande mbegu mbili mbili katika kiriba, asipande mbegu nyingi. Na unapopanda mbegu mbili, hizi mbegu mbili hizi zinaweza zikatoa hata miche minne, kwa sababu unapoangalia hii migongo ya hii mbegu, huku kote kuna mbegu hizi. Kwa hiyo hii mbegu unapoiweka kwenye udongo, udongo utakaofunikia hii mbegu usiwe mwingi ukaizamisha chini sana, unaweka tu kiasi kidogo kama hivi. Hapa tayari umeshapanda mbegu yako. Tunashauri upande juu kwa sababu gani? Unapoizamisha chini sana, hii mbegu itachelewa kuota, na wakati mwingine pia inaweza isiote kabisa, iozee huko huko ndani, kwa sababu itakuwa iko chini sana, itapata shida sana kuja kuota. Kwa hiyo hii ndio namna bora ya kupanda kwanza mbegu yako katika kiriba. Baada ya kupanda mbegu hii, tunasubiri inaota. Ndani ya wiki 2 mpaka 3 mbegu yetu imeshaota. Ikishaota mbegu inakuwa na saizi kama hii hapa. Kwa hiyo tunaiacha inaendelea kukua. Hapa mbegu tayari imeshafikisha miezi 2.5 mpaka 3. Kwa hiyo huu mche wetu sasa hivi tunatakiwa kukatia mizizi chini. Na unapokatia mizizi huu mche unaanza kuimarisha kwa ajili ya kuutoa bustanini kwenda shambani. Kwa hiyo wakati wa kukatia mizizi pia kuna shughuli nyingine ya kufanya katika huu mche ni kupunguzia haya majani. Unapopunguzia haya majani, unaufanya huu mche unakwenda kuwa imara, unakomaa. Unapunguzia majani kama hivi. Kwa hiyo hapa sasa umeshakatia mizizi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mche huu bustanini unaendelea kukua kwa kuandaa tayari kwenda kupandwa shambani. Hapo ni miezi 3 mche huo umri wake. Tutakaa tena baada ya miezi 3 tena, yani mche tayari utakuwa na miezi 6. Unaenda tena kukatia mizizi na kuondolea majani tena. Hiyo ni miezi 6. Baada ya hapo sasa mche unakuwa uko tayari kwenda shambani kupandwa. Na unapofika shambani kupanda, unaweza kuwa na chaguo la upande nafasi ya kati ya mti na mti mita 2.5 au mita 3 kati ya mti na mti. Kwa hiyo kama utapanda mita 3, maana yake utapanda kutoka mche hadi mche upande mita 3, na kutoka mstari hadi mstari uwe mita 3. Kwa hiyo kuwe na square yenye kuonyesha kwamba mti unakuwa na square ya mita 3 3. Lakini pia kama utaamua kupanda kwa nafasi ya mita 2.5, kutoka mche hadi mche iwe mita 2.5 na kutoka mstari hadi mstari iwe mita 2.5. Na namna ya kupanda, utachimba shimo lenye urefu wa sentimita 30, yani nikiwa na maana urefu wa rula Alafu na upana wa lile shimo na lenyewe liwe sentimita 30. Hii inasaidia unapoenda kupanda mche wako, unarudishia udongo wa juu ambao una mbolea katika shimo lako, alafu utachana hiki kiriba. Wakati wa kufukia huu mche kwenye shimo, hakikisha kwamba mche wako unaufukia mwisho eneo ambalo kiriba kimeishia. Usiufukie mche kuuzamisha mpaka juu. Utakuwa kama umeukaba. Utakuwa umeukaba ule mche na utashindwa kuendelea kukua. Kwa maana hiyo tunawashauri zaidi katika kupanda mwatumie wataalamu, lakini pia mtumie maelekezo ambayo mnapata kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo utakapokuwa umemaliza sasa kuweka mche wako, maana unakata kiriba, alafu unachukua mche wako ukiwa na udongo, unaweka kwenye shimo, alafu unarudishia udongo kuzunguka mche wako. Hakikisha mche ulioupanda umenyooka katika shimo lako. Halafu unakandamiza udongo unaozunguka mche wako kwa kushindilia kwa mguu. Unaposhindilia kwa mguu vizuri, ukimaliza unachukua jembe unarudishia juu, mche wako utakuwa umeshaupanda. Kwa nini tunashindilia kwa miguu? Tunashindilia kwa miguu kwa sababu unapokuwa unapanda ni kipindi cha mvua na kunakuwa kuna unyevu unyevu. Hivyo unaposhindilia udongo wako vizuri katika lile shimo, unasaidia kuhifadhi unyevu unyevu ulioko kule chini ya ule mche wako. Kwa maana hata kama jua litapiga baada ya kupanda, lakini ule udongo ulioko chini kwa sababu una unyevu unyevu utaufanya huu mche wako ulioupanda uweze kustahimili lile jua. Na baada ya kupanda, hapo tuko shambani sasa. Baada ya kupanda kuna shughuli nyingi zinazofanyika. Kuna kupalilia, lakini pia kuna kupruni, kuna kupunguzia miti. Hivyo tunawashauri wateja au wananchi wote ambao wanataka kujiwekeza katika kilimo cha tiki wawatumie wataalam zaidi kwa ajili ya kuja kupata mazao bora na yenye faida. Hivyo basi, TFS au Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, tuko Tanzania nzima. Kwa hiyo ofisi yoyote ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tutakuelekeza, tutakupa elimu iliyo bure na bora. Kwa hiyo unatakiwa kufuata maelekezo ya wataalamu ili kuja kuweza kuvuna mazao yaliyo bora. Kwa hiyo karibu mwananchi, tukuhudumie. Huduma yetu ni bure, huduma yetu ni ya kitaalamu na utapata mahali popote na muda wowote utakapokuwa unatuhitaji. Karibuni sana Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.